Yanayotoka kwangu kukupeni nyinyi, nyinyi ndio yenye maslahi kwenu. Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, mimi sioni lenye manufaa kwenu zaidi ya lile ninalokupeni, na katika uongozi wangu sikuongozeni ila kwenye uongofu na kutakieni mema. Niko hapa kwa ajili ya maendeleo yenu wananchi wangu. Kwa hiyo watu wako wa aina hiyo kujichukulia kundi la watu, fahari yao ya kuwepo kwao duniani ni kuwa na wao wana sehemu ya maamuzi, maneno yao ni sheria kwa watu wengine, lakini yao wao wanayoyasimamia watu wayatekeleze yanapingana na ya Mola wao aliyewaumba, akiwemo na yeye ni katika walioumbwa. Lakini Allah anatupa sisi sote notice tuelewe, huwa alladhi khalaqakum, huyo Allah kama mnamjua hamumjui, mkimuheshimu msimuheshimu, yeye ndo alokuumbeni. Zingatieni kwamba nyinyi ni makhluqin, mmeumbwa, wa huwa khaliqukum, na yeye ndo muumbaji wenu. Lakini baada ya nyinyi kufika hapa, mukajua mlioyajua, mukamiliki mliomiliki, mumebadilika kidogo, mitazamo yenu ikawa tofauti. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu wanapatikana wengine kupata kuna wapa jeuri na batara, wakakufuru, wakajiona wamewahi sana, wao wanajua zaidi hata kuliko huyo Mungu mwenyewe, na wanayopanga wao mazuri zaidi kimaslahi kuliko waliopangiwa. Kwa hiyo wakishaona hivi ndivyo wanakufuru, yale ya mpangaji mkuu wanayakataa, wanatekeleza waliopanga wenyewe, na wanajichukulia watu wengi wawalazimishe, tena wanawasimamia wafate waliowapangia wao, na wanawadhibiti wasifuate yaliyopangwa na muumbaji. Faminkum kafirun, kati yenu wako wanaokufuru, wakishajiona wanavyojiona, ya Mungu yote huyakataa. Hawayakatai wao tu, wanajichukulia na watu wengi wakawalazimisha wayakatae, watekeleze yale walioyapanga wao. Wa minkum.